Hujambo na karibu kwenye Dira ya Light, nafahamika kama Brian Kipkel. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege sasa anadai kuwa hakusema kuwa kura za Agosti 9 mwaka 2022 zitaibiwa kwa faida ya kinara wa ODM Raila Odinga. Akizungumza katika kaunti ya Homa Bay, Chege alisema kuwa Raila ni mradi wa Wakenya bali sio mradi wa serikali inavyosambazwa na viongozi wengine.
Mnajua kule Central nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna kaukweli kidogo, lakini mjue kama tulijua kuiba, si hata hii tutafanya nini? Alafu
Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria sasa anadai kwamba tayari ana kura milioni 10 na kuwaambia wapinzani wake wasidhubutu kumenyana naye kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Wa Iria anasema anategemea jamii ya Wakikuyu wanaosema walimpa upako ili awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Siasa za Agosti mwaka wa 2022 zilichacha wikendi nzima. Vikosi vya Azimio na Kenya Kwanza walizuru sehemu kadhaa nchini kuuza sera zao. Mwanahabari wetu Joseph Oponi anatueleza zaidi.
Muungano wa Azimio na Kenya Kwanza waliendeleza kampeni zao wikendi iliyopita kuuza sera zao kwa Wakenya. Azimio la Umoja wakikita kambi Nyahururu, kaunti ya Laikipia, walikuwa wamealikwa na gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi. Kwingineko, Kenya Kwanza walikuwa kaunti ya Baringo, waliwasuta wanaazimio kwa tuhuma za kuiba kura za mwezi wa Agosti. Wikendi yenye mihemuko ya kisiasa, kila fahali ajitetea kwa wananchi kutaka uungwaji mkono. Joseph Oponi, Light TV, Nakuru.
Mamilioni ya wanawake kote duniani walikuwa wakisubiri siku ya wapendanao kwa hamu kubwa, lakini siku yenyewe ilipofika wanaume wao wakawa hawapo. Mtazamaji, tangu mwaka wa 2019 wanaume wamekuwa wakiandaa mikutano ya kuwahepa wapenzi wao wakidai kuwa wanataka wawe na muda wao wa faragha. Ya kushangaza ni kwamba eneo la wanaume kukutana haijawahi kuwekwa wazi. Hata hivyo, Wakenya wamezungumzia sana kuhusu siku hii ya wapendanao ambayo ilisherekewa siku ya jana. Wanahabari wetu Brian King'ethu na James Wanyoike walizuru maeneo mbalimbali na hii ndio taarifa yao.
My Valentine was great. I can't complain. Imekuwa siku mzuri, twangojea evening dinner.
Personally, the one nilikuwa Valentine's na yeye, she's not my lover. She's my friend.
Valentine inatakana kuwa kila siku, si siku moja tu ati unapenda mtu. Kupenda mtu ni unampenda kila siku, kila siku.
Siku ya Valentines ni ya wapendanao, wala sio siku ya kutapeli jinsia ya kiume. Nikiripotia Light TV, naitwa King'ethu Brian.
Kwenye spoti, mechi ya Gor Mahia dhidi ya Vihiga Bullets ilisitishwa baada ya mashabiki wa Gor Mahia kuwashambulia wenzao wa Vihiga katika uwanja wa Nyayo. Kogalo walikuwa wakiongoza kabla ya vurugu kutokea na wakalazimu marefa kusimamisha mchezo huo. Timu ya Manchester United iliendelea na matokeo duni baada ya kupata sare kwenye mechi yao ya ligi ya Uingereza dhidi ya Southampton. United walipata bao lao dakika ya 21 kupitia Jadon Sancho, lakini Southampton wakarejea baada ya mapumziko na kufunga bao dakika ya 48 kupitia Adams. Manchester United watakuwa wakimenyana na Brighton Jumanne usiku. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kuwashukuru wale wote ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwelekezi wangu akiwa ni Steven Wanjohi, naye mpiga picha ni Agnes Kariuki. Na nikushukuru wewe mtazamaji uliyechukua muda wako kutazama habari za runinga Light mchana wa leo.
Nafahamika kama Brian Kipkel, kuwa na mchana mwema.